Haya, rasmi kabisa na kuleta katika episodi ya 4 ndani ya burudani kali sana wanaita Handmade Love. Lakini sasa nisikilize kwanza nakupa taarifa hizi. Hii picha bwana inaruka hapa YouTube kila Ijumaa na Jumapili. Ijumaa tunarusha episodi 2 hewani na Jumapili tunarusha episodi 2 hewani. Sema kutokana na sikukuu hapa kidogo ilishindikana kutengeneza hii picha mapema. Hatimaye nimeleta leo Jumaa ngapi? Jumatano. Episodi ya 3 na ya 4, ila sio ratiba kutokana na mambo yako nje ya uwezo. Lakini basi panapo majaliwa wiki ijayo Ijumaa tutaendeleza episodi ya 5 na episodi ya 6. Alafu Jumapili tunaendeleza episodi ya 7 na ya 8. Hiyo wanaita Handmade Love inazidi kusonga mbele, na nakuomba basi usiache kusubscribe na kucomment, kulike na kushare kwa marafiki, tuendelee kupata watu wengi hapa hapa ili waendelee kuburudika zaidi na Dume la Visiwani JEBBY DJ bila mashaka, au sio?
일어나요.
Anamwambia simama.
네?
Anamwambia simame ili sasa amfanyie kitu, maana mama ameduaa, anasema hawezi kufanya chochote kile sasa. Hawezi kumuoa yule mwanaume kwa sababu ni mwanaume ambaye amempenda sana. Amempenda kuliko chochote kile. Yaani ni mwanaume ambaye hakutegemea kama angeweza kuachana naye kiwepesi wepesi kama vile. Miaka 7 amekaa kwenye mahusiano, lakini mwaka tu mmoja jamaa akaanza kuona mwanamke haeleweki, akaamua sasa atafute mtu mwingine tena. Basi jamaa akaamua kufanya kitu kimoja kwa ajili ya mtoto wa kike, akampoteza kutoka pale akamleta sehemu moja. Si wapi hapa? Lisha kwambia jamaa na balaa. He, kamleta kule kwenye sehemu yake ya kushonea nguo. Mama anashangaa nimekuja kuja vipi hapa kwenye sehemu? Nimekuja kuja vipi? Mbona sielewelewi jamani? Haya sasa. Anajiuliza hapo ni kwa ajili gani? Mbona nimekuja huku? Kuna maana gani kuletwa hapa? Anamuuliza nani? Afu jamaa anatokea zake mlangoni, huyu hapa.
사랑 씨.
Hebu tazama Sarangshi.
이게 어떻게 된
Nini kimeanza kutokea hapa sasa? Mbona sielewi? Anasema hiyo inaitwa manuva ya uchawi. Tumekuadhima adhima kidogo tukakuleta huku. Hatuja kuazima, tumekuadhima. Sasa anajitazama kwenye kioo.
제가 말했죠.
Hasa alivyokuambia hili gauni ni nguo yako ya vita.
이 옷은 갑옷이라고. 든
Linatengeneza nguvu kwa yule ambaye analivaa. Wakati nimelitengeneza mimi kama vile fundi, niliwekea kila kitu humu. Unavyotaka ndivyo ambavyo inavyokuwa.
혹시 시키는 건 결국
Sasa kuna kitu kimoja kimeshindwa kukamilika hapa, ndio maana nguo yako haijakaa sawa. Kuna kitu kimekosekana hapa. Unafahamu siku zote yani shujaa ili aweze kushinda lazima awe na silaha. Lakini pia inategemea na moyo wako unawaza nini au unataka kitu gani kwa wakati huu, sio unanielewa?
나는 건 복수가 아닙니다.
Sasa wewe inaonekana bado haujajiamini kwenye kufanya kitu kama hiki. Ndio maana hujui unachotaka hapa ni kitu gani. Anasema kuna kitu umekosa, silaha yako ni viatu. Viatu tulitengeneza lakini tukataja kupatia. Kwa hiyo ili uweze kufanikisha kazi yako inabidi utumie hivi viatu ambavyo viko hapa. Sasa nakumbuka viatu alivyovaa ni viatu ambavyo alipatiwaga zawadi na huyu mpenzi wake.
하다가 보이길래 나도 한 사람 스타일이라 우리 좀 했지.
Jamaa alinitaga viatu anasema nimevidesign kaona vinakufaa.
그런 미신 몰라.
Hivi viatu vinaonekana kama vina uchawi hivi unajua. Alafu kama vilikosa vya kwangu, asema nilikuwa natembea tembea nikaviona nikavinunua kwa ajili yako. Hayo unasema kiwepesi wepesi wewe.
나랑 진짜 언니 함께하자. 알겠지?
Anasema sasa ni wakati wa kwenda kutembea. Tukatembee tembee.
하는 거 아니야.
Anasema sawa, ila wewe kwako kuna kama sio rahisi kusema hivyo.
진심이라고.
Mimi niko serious unajua.
꼭.
Tutembee. Jamaa anasema alikuwa yuko serious sana, anataka kutembea naye daima.
나.
Mimi nakupenda bwana Saranga. Sasa mwenyewe pia nakupenda. Penzi lilikuwa liko shata shata. Penzi lilikuwa ni zuri kweli kweli. Wanasema siku zote kila penzi litaonja umauti. Ikogo hivyo. Yale mapenzi yanakuwa noga sana. Mwisho wa siku akiisha bala lake ndo kama hili.
나.
Mama alimpenda huyu jamaa na jamaa alikuwa anaonyesha anampenda, lakini alishindana kwenye vitu vichache sana.
을.
Ndio hivyo mambo ya mapenzi, mambo ya maisha. Asema nilimpenda nikamwamini, nikamweka katika nafsi yangu, nikamweka katika moyo wangu. Tazama sasa siwezi kutoroka, haya mapenzi yake
가 없었어.
당신
yananizidi na siwezi kumwacha aende. Asa wewe unataka kulipiza kisasi ndio, lakini ni vizuri ukaanza upya.
스스로
Unaweza ukafanya hivi, unaweza ukalipiza kisasi na ukaanza upya maisha yako.
당신은
Anauliza wewe nani kwanza? Mbona sielewi?
사람이 맞아.
Hivyo ni binadamu kweli wewe?
Mama ameshaanza kuwa na wasiwasi na ujamaa.
주인이자 수만
Hasa kama nikisema mimi ni mtengenezaji tu wa nguo, fundi cherehani, fundi nguo tu wa kawaida ambaye nimetimuliwa katika dunia ya uungu na nikaja kuishi katika ulimwengu huu, utaniamini nikisema hivyo?
받고 있겠습니다.
Nikwambia kwa mimi si kiumbe wa kawaida, utaniamini?
그 신발은 계속
Asa basi sawa. Kwa sababu ushapata viatu basi ni sawa tu ukaenda huko. Jamaa alimwambia kwa mafumbo mama kwamba yeye si binadamu wa kawaida, lakini sasa hakutaka kumwambia kiundani sana. Anasema sawa, mimi naenda, lakini kwa wakati huu siwezi kushindwa kufanya kazi yangu hata mara moja. Sasa kashapewa viatu na nima hivi viatu ndio viatu ambavyo vinaweza vikamsaidia kutimiza jambo lake, maana alikosa ujasiri kutokana na vazi lake la vita halijakamilika bado. Sasa mama anakwenda kuosha moto. Huyo hapo. Moto hapa mzee baba. Orita Handmade Love. Bonge la kitu kali sana. Kuna dada mmoja ameniambia anaipenda hii picha, inafanana fanana na maisha yake huyu dada. Ngoja kwanza nimcheki hapa afu nimtaje, au sio?
진짜 준비됐어.
Ukiacha ukisoma comment nitakutaja.
말해볼.
Asema niko tayari na nitapiga risasi, sawa? Niko tayari kupiga hata risasi yenyewe. Akawa ametoka mama hapa anasema yuko tayari kupiga risasi. Boss se ile bunduki. Anaambia usiwaze. Haiwezi kufanya chochote ile bunduki, unaelewa? Haiwezi kufanya chochote kile. Anyway, yule dada mwenyewe jina lake limepotea ila amejisikia hapa. Alinitumia message kule kwenye YouTube, kwenye comment hapo ameandika. Amesema inahusu maisha yake. Sasa jamaa anamuuliza unafanya kitu gani? Nishakwambia usije.
달라고 했잖아.
Hey, utupatie baraka zako. Kutoa baraka ndio imekuwa shida kiasi hicho eh? Aisee wewe mwanamke wewe.
오빠
Una matatizo. Anamuuliza unakumbuka ulinipatia hivi viatu kama zawadi, unakumbuka?
기억했던 거.
Na ukaniahidi kwamba tutaishi pamoja mimi na wewe.
언제적 소리라.
Ah, kwa nini unazungumza mambo hayo? Ya zamani ni ya zamani bwana. Ndio sababu ya kujifanya unaishi unataka kuniletea matatizo hapo. Anasema ndio, wewe mwanaume ni muongo sana.
넌 내
Kwako ulikuwa kuzungumza kila kitu ni rahisi tu. Nikakuamini na ujinga ujinga wako. Hebu usilete mambo kama hayo. Achana mambo bwana. Usije mbele yangu tena, mimi naenda kuoa hapa sasa hivi. Usithubutu kuniingilia katika ndoa yangu tafadhali. Mama akachomoa chuma. Hehe. Anamwambia usithubutu. Wanya leo.
아니지.
Sio rahisi kusema kama hivyo unavyoelewa. Mtoto wa malaya wewe.
완전 또라이.
We mshenzi wewe.
야,
Wewe bunduki yako yenyewe si toi hiyo. Unanitishia toi mimi? Acha ujinga bwana. Mama akapiga juu kapasua na nani glass. Haya, unasemaje baba? Nikupasua ubongo? Unafikiri ni toi eh? We Saranga, omba msamaha kutoka katika moyo wako, la sivyo na kupasua risasi hapa.
거에 맞
Sema nikukubali. Yaani sema msamaha, omba msamaha nikukubalie. Nikikataa chuma kichwa. Hey, toba.
사랑아.
We Sarange, Saranga, hebu acha basi hayo mambo. Acha bwana.
같은 거에
Kwa sababu gani uliamua kubadilisha maisha yangu mshenzi wewe?
까.
Mshenzi kama wewe. Basi bwana. Basi kuna mtoto nje. Msaada mje mnisaidie huku kuna matatizo. Toba. Samani basi Saranga. Akaomba msamaha baada kuona mambo yashakuwa magumu. Anaweza akapasuliwa bichwa ili. Mama akacheka sana, ona da. Huyu jamaa kumbe muoga. Nenda kuzimu Elijah Ng'o. Nenda kuzimu kudadeki zako. Walipotezea muda umenidanganya mimi unanipenda kumbe huna lolote. Mapenzi yenyewe kitapeli mshenzi wewe. Sasa mke wake mtarajiwa anakuja na ndugu huku. Unamuuliza una shida gani wewe? Umekuwa mento ama?
저기요.
Mpenzi.
미친 한 사랑이.
Huyu binti kichaa kanipiga risasi mimi. Polisi! Ita polisi. Unazungumza kitu gani? Hebu tulia kwanza afu nielezee.
저기 천장에
Uone kule juu. Hey, anasema juu pamepasuka.
와이너.
Hey, na ile glass nzima, ile bunduki ni ya maajabu kumbe nayo sasa. Hey, jamaa anashangaa imekuwaje? Ilikuwa imepasuka ile glass. Ah, hatari sana. Hii wanaita Handmade Love. Bonge la kitu kali sana.
주인님.
Kazi nzuri sana bosi.
너도 수고했.
Ndio hivyo nilikwambia kazi mbona nyepesi tu. Nimependa ise.
몇 명 안 남았어.
Haya, tuna baadhi ya siku kadhaa za kuondoka. Anasema ndio.
주인님.
Asa bosi.
저 100년이 지나.
Hivi ni kweli tumekaa miaka 100 duniani na itakuja miaka 100 mingine? Hasa kwa sababu gani sisi hatupendi mtu yoyote? Na kwa sababu gani watu wanapendana? Sisi mbona hatujai kupenda mtu yoyote? Hasa wanaopendana ni vichaa, washenzi, wapumbavu. Nafikiri kweli uko sahihi. Unajua watu wakipenda wanakuwa wapumbavu kweli.
그래서
Anasema ndio hivyo. Binadamu akipenda anakuwa kiumbe wa ajabu sana, anakuwa mtu ambaye haeleweki, anakuwa mjinga.
전 빨리 한.
Lakini kwa kweli Natamani rudi zangu huko peponi, kukaa duniani kwanza kuna baridi, kuna joto, vyakula vyake ni vibaya. Wewe ukubaliana nayo mambo?
조이,
Uone kama ni hivyo. Asema Joy, wewe chakula chako unachokipikaga chenye nacho pia ni kibaya.
난 너가 만드는 음식이 무슨
Ah, kumbe ndio hivyo bosi basi.
농담이야.
Acha kuwa mjinga, ni utani bwana. Usijisikie vibaya na kutania. Jamaa inasemekana sio mtu hapa duniani. Yeye ametokea huko.
저 구청에 지옥에 갑니까?
Ehe. Sasa kweli mtu akipigwa risasi anaenda kuzimu eh? Ah, kwa unamaanisha kama hivi nikikupiga chuma wewe. Hey, we boss. Asema uko sahihi ndio. Akaanza kumpiga sasa.
일종이었어.
Hey, kwa bunduki yenyewe ni ya maji. Wewe mtapeli kabisa mshenzi. Hebu acha basi. Boss akaanza kucheza na mfanyakazi wake bwana. Anamzingua. Sasa yale mavazi yote ambayo alikuwa yako hapa ya kumbukumbu za mtoto wa kike akawa amepotea.
커피는 아니겠지?
Hebu usitengeneze kahawa tena bwana. Anasema hii utaipenda boss. Hapana, asante staki. Wako hapo anasikia mtu anagonga hodi. Eh, si nani huyu?
미스.
Eh, leo tuna mgeni tena, mgeni kutoka wapi? Anasema hapana, sifikiri kama ni mgeni, hebu ngoja kwanza nikaangalie ni nani huyu ambaye amekuja hapa sasa. Na anataka nini huyo mgeni mwenyewe? Eh, wewe kumbe.
여기 또 무슨 일입니까?
Nini kimekuleta hapa sasa?
혹시 여기
Amna, basi nimekuja tu. Nilikuwa nataka nipate hata kazi kama inawezekana. Eh, anasema nataka apate kazi kama inawezekana. Haya, mimi bado sifahamu kinachoweza kuendelea ni kitu gani, lakini nikwambie tu kitu kali kama inazidi kusonga mbele kila siku na kila wakati, na hasa Jumatano na Ijumaa jamani, kumradhi, Ijumaa na Jumapili. Ijumaa unaleta bando lako la kutosha tu katika simu, unaingia YouTube hapa chapu tu. Ukishaingia YouTube mambo yanakuwa yako safi sana, unanipata hewani na kuunganisha na vitu vyangu chapu, unaendelea kuangalia, unaenjoy bila hata matatizo yoyote yale, au sio? Kuhakikisha kila Jumapili na Ijumaa unakuja kuangalia episodi zako za kutosha hapa katika channel yangu, na usiache kusubscribe, usiache kucomment na kulike na kushare.